Niseme tu kwa kifupi sana kwamba Mheshimiwa Waziri, ninakufahamu na tunafahamiana. Niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais amekuamini kuja kuongoza wizara hii, hakubahatisha, na yeye anatambua uwezo na umahiri na umakini ulionao. Niseme tu kwamba mimi nilipokabidhiwa wizara hii, ni wizara ambayo kwa muda mrefu ilikuwa na changamoto nyingi, changamoto za uhaba wa rasilimali watu kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia changamoto za majengo kwa maana ya miundombinu ya kutolea huduma kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vyote mikoani na kule mawilayani, lakini pia changamoto za vitendea kazi, vifaa yakiwemo magari na vifaa vingine. Mimi binafsi pale ambapo utahitaji kuniconsult kwa ajili ya kuona kwamba institutional memory mimi ninakuwa ofisini, usisite kuniconsult.
Kwa hivyo nikushukuru kwa kunikabidhi ofisi hii ambayo wewe ulikuwa ndiye waziri, na badala ya wewe basi nimekuja mimi kuchukua majukumu hayo. Nikushukuru sana kwa handover nzuri, lakini pili nikushukuru kwa maneno mazuri uliyosema ya kuaga. Nasema yote angalau yale ya muhimu, lakini naamini mengi nitayapata kwenye taarifa hii ya makabidhiano. Kwa yale maeneo ambayo umeyagusia na mazuri ambayo mlikuwa mnayafanya, tutaendelea kuyaendeleza kwa sababu yamesemwa kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ilikuwa kwa mipango mbalimbali. Haya tutaendelea kuyaendeleza.